Dodoma Builders Expo ni maonyesho makubwa kwa Kanda ya Kati ambayo yanawaleta pamoja wataalam, makampuni na mashirika yatokanayo na sekta ya ujenzi ndani na nje ya Tanzania kwa ajili ya kuonyesha bidhaa, huduma, teknolojia na mapinduzi mapya katika sekta ya ujenzi. Mbali na kuonyesha bidhaa, ujuzi, huduma na teknolojia mpya katika ujenzi, pia ni maonyesho yanayotoa mtandao wa kufahamiana kisekta, kujifunza na kutangaza maendeleo mapya katika ujenzi. Maonyesho haya ni ya tatu baada ya yale ya pili yaliyofanyika kwa mafanikio makubwa mwaka 2019 ambayo yaliwaleta pamoja zaidi ya washirika 100 na yalitembelewa na zaidi ya watazamaji na wahitaji huduma 2100 kutoka Kanda ya Kati. Maonyesho haya yamezinduliwa rasmi na yameanza leo tarehe 21 hadi tarehe 23 ya mwaka 2023 katika viwanja vya Venance Mabeyo jijini Dodoma. Mimi naitwa Rami Ramsey. Hii ni Ngasa TV.
Asante. Kwa majina naitwa Bori Mbaraka, ni msimamizi wa vipindi AFM Radio. Tunashukuru kwamba leo jambo letu lililokuwa likisubiriwa kwa muda mrefu limeanza rasmi. Ni Dodoma Builders Expo mwaka 2023, ikiwa ni awamu ya tatu ama msimu wa tatu kufanya maonyesho haya. Maonyesho haya yanawakutanisha wajenzi, suppliers, na wafanisi ama wataalamu wa masuala ya viwanja. Kwa hivyo niseme hii ni platform pekee ambayo inamwezesha mjenzi ama mkandarasi ama wataalamu wa masuala ya viwanja ama wafanisi wa viwanja kuja kufahamu mambo mbalimbali kupitia maonyesho haya ya Dodoma Builders Expo. Hivyo maonyesho haya toka yameanza yanakwenda kwa siku tatu kuanzia tarehe 21 Novemba mwaka 2023 kuelekea tarehe 23 Novemba mwaka 2023. Na kwenda katika kilele cha maonyesho haya tunatarajiwa kuwa na waziri wa ujenzi Mheshimiwa Innocent Bashungwa, ndiye atakaye kwenda kuhitimisha maonyesho haya ama kutufungia maonyesho haya rasmi kwa mwaka huu 2023. Wito wangu zaidi kwa Watanzania hasa toka Dodoma, ningependa kuwakaribisha mafundi wote, wajenzi, suppliers ambao wanahusika na masuala ya uuzaji wa bidhaa za ujenzi. Niwakaribishe kwa moyo mkunjufu hapa Mabeyo Complex. Lakini mbali na hapo, niweze kukaribisha wewe mwananchi ambaye una malengo mazuri, una malengo mazuri kwa ajili ya kujiendeleza hasa kwenye swala zima la ujenzi, kama ni nyumba, kama ni chochote kile kinachohusiana na masuala ya ujenzi, kupitia Dodoma Builders Expo. Asanteni sana.
Habari, naitwa Lilian Hinjo kutoka Junaco Group Limited. Tupo leo hapa tuna participate katika event iliyoandaliwa na AFM inaitwa Dodoma Builders Expo 2023. Tumekuja kuonyesha bidhaa zetu tofauti tofauti katika maonyesho haya. Kwa kweli maonyesho kama haya yamekuwa yanatusaidia sana kutambulisha bidhaa zetu na kufikia wateja wetu. Vile vile tunapata elimu pia kwa sababu tunakutana na baadhi ya makampuni yanayofanya kazi zingine, tunapata wasaa wa kujifunza vitu mbalimbali. Tunatamani ili tamasha leo linafanyika at least mara mbili kwa mwaka ili tuwe tunapata nafasi ya kukutana na wafanyabiashara zetu, kuona bidhaa zingine na pia wateja wetu, client wetu kuja kututembelea pia wajifunze kama tuna biashara mpya na vitu vingine. Kampuni yetu ya Junaco Group Limited inajishughulisha na shughuli mbalimbali, kubwa kabisa ikiwa ni vifaa vya maji ambavyo ni water treatment chemicals, yani kemikali kwa ajili ya kutibu maji. Tuna vifaa kwa ajili ya kufanya kusafisha maji, water purification ambayo inaitwa reverse osmosis RO, ambayo tunazo kuanzia za domestic mpaka industrial. Vile vile tuna vifaa vingine vya maji ambazo kama ni water meters, zote prepaid na postpaid kwa ukubwa tofauti. Tuna mabomba, tuna manhole covers, tuna valves, tuna fittings, yani vifaa vya maji kwa ujumla. Vile vile tuna mifumo kwa ajili ya kuzima moto ambayo inaitwa fire suppression system ambao unatumia compound inaitwa aerosol. Vile vile tuna mifumo kwa ajili ya kufanya storage inaitwa Cadex. Ni mifumo ambayo inaweza kufanya kuhifadhi mafaili mengi katika eneo chache.
Habari, kwa jina naitwa Wema Frank Mbogoni kutoka Speed Developers.
Tunajihusisha na shughuli za ujenzi pamoja na kuuza material kwa ajili ya ujenzi, na leo tumeletea material ya interior design kama wall panel na mkeka wa mbao. Tupo katika maonesho ya Dodoma Builders Expo yaliyoandaliwa na AFM. Kwa maonyesho kama haya, kwa sisi wafanyabiashara na watu tunaojihusisha kwa ujenzi kwa ujumla, yanatusaidia kujikuza na kutuconnect karibu na wateja wetu pamoja na professional mbalimbali ambazo zinakuwa zina link na sisi.
Habari, kwa majina naitwa Awidha Al-Harabik, mimi ni afisa masoko kutoka Magic Builders. Leo tuko Dodoma kwenye maonyesho ya Builders Expo ambayo yameandaliwa na AFM Dodoma. Tunajishughulisha na products sasa za finishing za ujenzi, ya kwa upande wa finishing. Product yetu mama ni White Skim Wallput ambayo inajulikana na tunapatikana Tanzania nzima, lakini pia tuna Magic Screws, tuna Magic Grout kwa ajili ya tiles na pia tuna binder hususan kwa ajili ya kupaka before kupaka rangi kwenye ukuta wako, lakini pia tuna dawa ya fungus ambaye ni Damsel Fungus Guard kwa ukuta wote ambao umeathirika na chumvi chumvi, unyevu unyevu, umepata majanga ya fungus, pia tuna dawa kutibu hilo tatizo. Okay, sisi kama kampuni tunanufaika zaidi kutengeneza awareness kwa watu, mafundi na hata watu ambao wanataka kujenga nyumba ambao pia ni wateja wetu, lakini pia tunajiexpose zaidi kwenye issue za ujenzi kwa mtu ambaye pia anakuwa hajui atatumia product gani kipindi anajenga. Sisi tuko hapa kwa ajili yao.
Kwa majina naitwa Mohamed Ngwila, natokea Wana Group, kampuni inayojishughulisha na ukodishaji wa mitambo ya ujenzi na uchimbaji pamoja na uzalishaji wa material kwa ajili ya ujenzi, nikimaanisha kokoto, mchanga na vinginevyo. Leo tuko kwenye maonyesho ya Dodoma Expo ambayo yameandaliwa na AFM Radio. Nasi tuko hapa kama washiriki wa maonyesho haya. Kwa tu sisi Wana Group ni mara ya kwanza ndio tumeanza kushiriki mwaka huu. Maonyesho haya ni muhimu sana kwa sisi wafanyabiashara kwa sababu sio watu wengi wanapata fursa ya kutambua biashara za watu. Kwa hiyo tunapojumuika katika maonyesho kama haya tunazidi kujipanua na kukuza watu kuitambua kampuni yetu na shughuli zetu ni zipi katika utafutaji. Kwanza sisi tuna kama Wana Group tunawashukuru na tunawapongeza kwa hicho walichokifanya, kwa sababu sisi Dodoma pia ni wageni, lakini tumekutana na kitu kizuri na tunazidi kuwatia moyo waendelee kuyaboresha zaidi mwakani au miaka inayokuja yawe mara kwa mara, ili tuweze kuongeza ufanisi wa kujitangaza na wao pia kuendelea kupata fursa katika maonyesho haya. Sisi tunapatikana makao makuu yetu yako Dar es Salaam, kama bana yetu inavyojieleza, Tegeta kule APTL Road, lakini kwa hapa Dodoma tunapatikana opposite na shule ya Martin Luther pale State Oil ndio ofisi zetu zipo, lakini kiwanda chetu cha kuchakata kokoto kipo kijiji cha Mpamantwa, kilomita 48 kutoka City Center ya Dodoma.